Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine na kuletea kitu kinachoitwa lihujbi basri man tukhafu, man tukhafihi. Asema lihujbi basra man tukhafihi, yani kufumba macho, kumfumbisha macho mtu ambaye unemwogopa. Yani yule mtu ambaye unemwogopa unamfumbisha macho, yani asikuone, na hata kama akikuona, yani akili yake isisensi kwamba huyu ni fulani kaja. Na mara nyingi hizi zinakuwa kwa maana ya kwamba unaogopa asikuadhibu, unaogopa asikufokee, unaogopa asikuone labda umefanya kitu fulani, labda una hofu naye, yani kwamba akiniona tu hapa itakuwa ni msala. Wenyewe vijana wanasema akiniona tu itakuwa ni msala, kwa hiyo nipite kimya kimya katika hali za namna hiyo. Hiyo ni aina ya kwanza ya dua yetu hii. Ama aina ya pili ya dua yetu hii ni kufunga ulimi wa mtu. Kufunga ulimi wa mtu. Ikitokelezea kwamba unaye mtu anakusakama kwa maneno, basi unamfunga mdomo wake, funga kabisa kusha habari yake. Au unadhani ya kwamba leo naenda mahakamani, leo nakwenda mahakamani na wameletwa mashahidi wa uongo kuja kuongopa alimradi haki yangu ipotee. Sasa wewe kazi yako ni kwenda kuwafunga midomo yao. Yani hata hakimu anaweza akauliza, "He, shahidi sasa unasemaje?" Yani anachokiongea sicho, anachotaka kusema sicho. Hatimaye inaonekana kwamba hawa ni mashahidi kweli ni wa uongo. Yani inadhihirika wazi wazi kwamba hawa ni wa uongo katika hali za namna kama hiyo. Na aina nyingine nyingi tu ambao unaweza ukatumia biidhnillahi tabaraka wa taala, ingawa mambo ni mengi lakini hatuwezi kuyazungumza yote na kuyamaliza. Unaweza tu kunitafuta na tukaweza kukuelekeza kwa namna gani tunaweza kukusaidia kufunga midomo au kumfunga mtu miguu. Unajua kumfunga mtu miguu? Kumfunga mtu miguu ni kana kwamba haki ni ya kwako. Mathalan, tunarudia pale pale kwamba hutaki aonekane mahakamani. Hutaki aonekane mahakamani. Siku ile ya mahakama ya hukumu, wewe mfunge huku miguu. Unamfunga huku miguu, dhalimu huyu unamfunga miguu, ambaye anataka kukudhulumu, anataka kutumia cheo chake, mali zake, sijui uwezo wake, umaarufu wake kukudhulumu wewe. Sasa wewe naye muombe Mwenyezi Mungu amfunge miguu. Anaweza akaamka asubuhi yuko vizuri, lakini ikifika ule muda sasa ndo anataka atoke, miguu yote haifanyi kazi. Miguu yote haifanyi kazi kabisa. Au unataka kwenda kupotosha, kuharibu lile inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Naamini nimeshafahamika vizuri. Yapo mambo mazito katika hili, lakini tuishie tu hapo. Niseme kwamba sasa ukilihitaji hili basi unasema utasema kumwambia Allah, utaomba kwa dua hii. Maneno yenyewe ni haya machache sana, lakini ni mazito sana na ni mujarabu sana kwa kuweza kujibia dua ya mtu ambaye anasongeka na mambo kama hayo. Utasema ya Rabbal alamina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in as'aluka biismika al'azim alladhi tajallaita bihi limusa 'ala aljabali faj'altahu dakka wa kharra Musa sa'iqa an tatmisa 'anni basara man akhshahu.
Watumsika anni lisanahu watakhtima ala qalbihi watahbisa yadahu watuqida min rijlihi innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bas khalasta. Sasa wewe nenda unakokwenda, yani macho yake hayawezi yakasensi kwamba huyu ni mtu fulani, na utapita tu vizuri Utapita sehemu ambapo unapoogopa kwamba nikipita hapa wataniona, basi wewe utapita tu vizuri tu, wala hata usijiweka, piga tu raba yako vizuri yani, wala hakuna anayekuona. Lakini pia kwa yule ambaye anataka kufanyia mabaya kwamba kumfunga miguu yake asitembee kwa muda ule na mpaka ule muda upite ndo ajikute amefunguka, funga. Unafunga mikono yake asiweze kukufanyia chochote. Sema nitakupiga wewe, nitakupiga mimi sobotu. Akiinua tu mkono namna hii tayari kashaganda hapo hapo. Yaani huu mkono haukunjuki. Zipo siri nzito sana ambazo mpaka mtaani wanaweza kashangaa wakasema huyu mtu wa ajabu sana, alitaka kupigwa kofi lakini yule mpigaji mwenyewe mkono umebakia umeganda namna hii. Yaani kurudi haurudi, kwenda mbele hauendi, umebakia tu ni hivi. Sasa wewe sasa hapo ndio unatakiwa uje umuondoshe katika hali za namna hiyo. Tutakuja kufanya muendelezo wake wa hii kwa namna gani unaweza kumuondoshea, lakini hii ni silaha ninayokupa. Tunasema dua silahul mu'min, dua ndio silaha ya mu'min. Kwa hiyo usiwe mnyonge mnyonge, bali unaye muumba wa mbingu na ardhi ambaye anaweza kukupambania kwa sekunde yoyote ile, kwa dakika yoyote. Inshallah nimefikisha kwa nia njema na Mwenyezi Mungu anajua nimefikisha, na ninyi mtakuwa ni mashahidi kwangu kwamba nimefikisha. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.